La kizushi sana bro, la kizushi sana.
Twende nalo baba.
Inadaiwa kwamba wewe jamaa, na sijui kwanza kama pia ushawahi kwamba inadaiwa kwamba huyu jamaa Richie anamfanana sana jamaa fulani, mtangazaji fulani hapa ndani ya humu nchini, na kwamba amemsaidia sana katika muziki wake bwana, kwamba anamsaidia sana bwana, kitu cha dogo kikitoka hivi kinakimbizwa pale.
Ndio. Yuko nacho.
Hivyo sio itokee ukaambiwa kwamba kuna jamaa fulani hivi, mtangazaji fulani hapa humu nchini tu mnafanana sana, na kwamba anakupatia nafasi bigi sana kaka.
Yeah, kweli kweli, yani watu wamenifananisha sana, lakini guessing yao iko right eh?
Mm.
Mimi na mshikaji mwenyewe anaitwa Willy Mtuva.
Aha.
Yani ankoli yangu ni familia.
Eh.
Ni familia kabisa, ndo mtu wa kwanza kabisa kunitoa Pirates.
Mm.
Alinipatia show worth 250,000. Bro, mimi nashika hela hivi mara ya kwanza mzee. Alafu nilipatiwa cheki mzee. Naona kile kikaratasi naona kama kitapasuka mzee. Da. Nimekitia ndani ya bagi kila nikitoka hatua na kiangalia kile kikaratasi kipo.
Eh. Mm.
Ya, asante sana mzazi Willy Mtuva, umenitoa mbali.
Ila ni hivyo kwamba pengine ndiye anakusaidia sana kwamba bwana, wasanii wengine kwamba wapate nafasi sana kama unaipata.
Yeah.
Ndivyo story ambazo zipo kwamba
Si hivyo. Ukiangalia mzazi ni one of the biggest presenters ambao wametoa wasanii kibao sana. So wakisema kwa sababu mimi ni ankoli yake, si hivyo? I can mention so many artists ambao wametoka kwa mikono yake.
yeah.
Yani legend, respect sana kwake.
I say.
Na sasa hivi na kijana wangu mwingine sasa na Fred anakuja kali sana.
Mm. Hatari sana. Hivi Richie?
Sisi kule kwetu tunamuita Solo, lakini huku wanamuita Zuli.
Mm. Ashatokea pia.